Pilika pilika ambazo unaziona hapa ni mwanamuziki Diamond Platnumz ndo anaweza kuingia mahali hapa. Kama unavyoona ndinga za kifahari kabisa ziko mahali hapa. Kwa sasa hivi mwanamuziki Diamond Platnumz ndo anasubiriwa kwa hamu na shamla shamla, watu ni wengi, mapapalazi kama unavyoona wamenyanyua kamera zao juu ili kuhakikisha kwamba wanampata mwanamuziki Diamond Platnumz kwa uzuri zaidi. Mambo ni mengi sana hapa Mlimani City. Watu ni wengi sana wameweza kufurika hapa, lakini yote ni kufuatilia mchakato mzima ambao unaendelea hapa kutambulisha video ya nyimbo zake mpya ambazo amezitoa, EP yake ambayo inaenda kwa jina la Foa, lakini pia imeweza kufanya vizuri sana, na leo pia mashabiki zake ni wengi sana, wanasubiri tu muda ufike ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatizama kwa karibu zaidi nyimbo 10 ambazo kwa maelezo yake mwanamuziki Diamond Platnumz amesema kwamba ameweza kuzitolea video, ameweza kuzifanyia video ngoma zake 10. Bwana, unaizungumziaje hizi mzee?
Bwana, watu tunaelewa vile kitu ambacho huwa Diamond anakifanya kwenye nyimbo zake miaka yote, na leo tunategemea kuona staili mpya, kwa sababu hii ni kwa mara ya kwanza Diamond anakuja kuzindua video kwa staili hii hapa Mlimani City kama kuziprim, yani anaziweka kwenye mfumo wa kuziprim. Tunaona wasanii wengi ambao wanafanya design hii ni wasanii ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania, wasanii wakubwa wakina Wizkid, wakina Davido, lakini leo anaifanya Diamond kwa mara ya kwanza Tanzania hapa. Tunajua ukubwa wa Diamond, hata ukiangalia namba zinajieleza huyo Diamond.
Ndio. Oh, okay, kama unavyoona mwanamuziki Diamond Platnumz ndo ameweza kushuka hapa na watu ni wengi sana wanajaribu kufuatilia fuatilia, na kama unavyoona mwanamuziki Diamond amekwisha shuka kwenye gari. Yote hii ni kuhakikisha tunakuletea kile kitu ambacho mashabiki wanataka pia. Mambo ni mengi sana hapa, mtazamaji wa PTV Tanzania na mtazamaji wa King Paul. Lakini kama unavyoona mambo ni mengi sana hapa Mlimani City hapa kwenye ukumbi wa sinema hapa. Watu ni wengi sana na kama unavyoona kurupushani zinaendelea hapa. Yote hii ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda poa kabisa. Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Mwanamuziki Diamond tayari ameweza kuambatana na mabaunsa wake. Kama mnavyoona ulinzi ni mkubwa sana mahali hapa. Yote ni kuhakikisha mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa amevalia kofia yake nyekundu kabisa. Yani mambo ni mengi sana, watu wameweza kufurika hapa. Yote hii kuhakikisha kwamba watu wanaangalia video mpya ambazo ameweza kuzitoa. Yote hii ni kuhakikisha kwamba mashabiki wanapata burudani za aina yake. Yes. Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Yote hii ambayo unaona vurugu vurugu hizi ambazo zinaendelea hapa, yote haya ni mapokezi makubwa ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kiukweli mabouncer wameweza kufurika hapa na hii yote kuhakikisha kwamba wanamuziki.
Tulieni sasa.
Yes. Anawapungia mikono hapa mwanamuziki Diamond Platnumz. Hawa ndio mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia kila inapoitwa leo na kuhakikisha kwamba kama unavyoona mwanamuziki Diamond Platnumz ndo anazindua hapo. Watu ni wengi mtazamaji, kama unavyoona watu ni wengi sana. Wengine wakijaribu hata kujiselfisha picha yote kuonyesha kwamba ni jinsi gani wanamkubali mwanamuziki Diamond Platnumz. Kama inavyosemekana mwanamuziki Diamond ndio msanii pekee namba moja ambaye anafanya vizuri sana hapa Bongo Tanzania. Na amekuwa kipenzi cha watu wengi, si kwa vijana, wazee, watoto wanamkubali sana mwanamuziki Diamond Platnumz. Simba baba lao. Simba baba lao. Mambo ni mazuri.
Baba lao. Kama mnavyoona kamera wangu, kameramani hapa anajaribu kupata picha yake nzuri kabisa ili kuhakikisha kwamba mtazamaji naona mtizama Diamond Platnumz akiwa kwenye suti, miwani mieusi. Yote hii ni kuashiria kwamba leo anazindua kitu cha tofauti kabisa na ameweza kuvunja rekodi ya aina yake. Yaani kwa mtazamaji ambao unaangalia sasa hivi hapa Mlimani City mambo ni mazuri sana, mambo ni mazuri sana. Mashabiki wamefurika hapa, takriban mashabiki kama milioni 8 wameweza kufurika mahali hapa.
Shabiki moja moja. Hapa shabiki moja moja.
Yes. Bwana, unazungumziaje uzinduzi wa ambao mwanamuziki Diamond Platnumz ameamua kufanya hapa Mlimani City kuhakikisha EP yake inakuwa kwenye mfumo wa video, jambo ambalo ameweza kuvunja rekodi ya aina yake. Hebu niko na shabiki hapa, naweza kuzungumzia mambo mawili matatu ili kuhakikisha nawe mtazamaji ambaye uko nyumbani unaweza kusikia kitu ambacho kinaendelea hapa. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh kama kawa.
Inakuwaje? Unazungumziaje issue nzima ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo inaendelea hapa Mlimani City?
Iko poa sana, iko poa sana kama unavyoona, kajiandaa vya kutosha, na kama ni kuigwa, ni mfano wa kuigwa, iko vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna budi kila mtu kufanya kama yeye anavyofanya na kupita njia zake, kwa sababu inaweza kuwa yeye pia kashachukua hizo njia kutoka kwa watu, kashaanza kukopi kutoka kwa watu, kashaviona hivyo vitu, katembea sana.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kila msanii anapaswa kuiga kile kitu ambacho anachokifanya ili kuweza kufikia hata ule ukubwa aliokuwa nao, kwa sababu ukija kuangalia ni pia ni mkubwa, ni msanii mkubwa kuliko wasanii wengine wote.
Ndio.
Ndio wote ni wakubwa, lakini yeye ana nafasi yake ya ukubwa kutokana na nafasi aliyokuwa nayo katika swala zima la muziki, tasnia ya muziki Tanzania.
Lakini watu wanasema ni gharama kubwa sana kuweza kutengeneza AP kuwa kwenye mfumo wa video. Nyimbo 10 zote zinakuwa kwenye mfumo wa video. Watu wanasema kwamba ni inawezekana mwanamuziki Diamond Platnumz ameweza kutumia gharama kubwa sana ili kuhakikisha kwamba mashabiki zake wanapata burudani ile kiasi kwamba amevunja rekodi ya aina yake. Vipi unadhani labda mashabiki wameipokeaje?
Ni kawaida kwa sababu sio kwamba inaweza kuwa pia kashachukua hizo njia kutoka kwa watu, kashaanza kukopi kutoka kwa watu, kashaviona hivyo vitu, katembea sana.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kila msanii anapaswa kuiga kile kitu ambacho anachokifanya ili kuweza kufikia hata ule ukubwa aliokuwa nao, kwa sababu ukija kuangalia ni pia ni mkubwa, ni msanii mkubwa kuliko wasanii wengine wote.
Ndio.
Ndio wote ni wakubwa, lakini yeye ana nafasi yake ya ukubwa kutokana na nafasi aliyokuwa nayo katika swala zima la muziki, tasnia ya muziki Tanzania.
Lakini watu wanasema ni gharama kubwa.